Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kama unafuatilia michezo, nadhani mpaka sasa hivi utakuwa umekwisha kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao leo waliweza kushuka dimbani kwa ajili ya kuweza kumenyana na kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, lakini mchezo ndo hivyo, matokeo yameweza kutamatika kwa klabu ya Simba kuweza kupata sare ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa kuna ujumbe au kuna jambo ambalo ameweza kuliandika afisa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kusindikiza kile ambacho ameweza kukipata kwa leo ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. So kabla ya kukupeleka kwenye jambo hilo, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification ili uwe mwanafamilia kabisa wa PM Online na uweze kupata taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. Mimi naitwa official PMTZ_, hilo ndio jina langu. Unaweza kunifuata pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo na unyama ukazidi kuwa ni mwingi zaidi. So Ahmed Ally ameweza kuandika hivi: tumepata alama moja, si jambo nzuri sana na si mbaya sana. Tunaanza kazi kubwa ya kufanya katika mechi zijazo kuhakikisha malengo yanatimia. Bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Tumepoteza alama tatu katika 18 za hatua ya makundi, hivyo tumebakiwa na 15 za kupigania. Nyakati ngumu zinatukomaza na kutukumbusha tuboreshe wapi kwenye timu yetu. Poleni sana wana Lunyas. Hiyo ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwapa pole mashabiki wa Simba, lakini pia kuambia kwamba hichi ambacho wanakipitia kwa sasa hivi kinawapa funzo na kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea hapo baadaye. Unajua mpaka mashabiki wameweza kususia kuweza kwenda uwanjani, tumeona magep kibao uwanjani. Hichi inatokana ukilianzia kule kwenye matokeo ya kuweza kupigwa hamsa dhidi ya Yanga na kikaendelea pia kwenye matokeo dhidi ya Namungo ambapo aliweza kutoa sare. Lakini nikupitishe pia kwenye comment mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa na watu wadau mara baada ya mchezo wao kuweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba, watu wameweza kudondosha yao na kusema Simba hatuna timu. Mwingine ameandika alama mbili mnadondosha nyumbani, nyumbu wa mayai ninyi. Kidogo ni shangae hizi chujio zilipitisha goli, mbona kinyonge? Tuliofurahia matokeo tujuane. Simba ni kikundi kidogo cha wauni kilichobondwa na hamsa. Hivi hawa wachezaji mnawalisha nini? Bwana, ni comment hizi ambazo watu wanaendelea kuzitiririsha. Washenzi sana nyie. Sasa hiyo robo tutafikaje kwa hali hii? Shenzi kabisa. Mwingine ameandika wana Simba tu wa kweli, Simba ya kawaida sana. Mwingine ameandika ninyi hivi nyinyi kwa nini hii timu msiungane mfungue kibanda mkodishe CD? Bwana, mwingine ameandika kabla ya usajili wa Simba viongozi wamekuwa ni watu wa mitandaoni, tuna na porojo nyingi, ila ukija kwenye usajili hakuna linalofanyika. Takriban misimu minne sasa mfululizo wana kazi ya kufukuza tu makocha ili kujisafisha, ila ukweli viongozi wa sasa hivi hatuna viongozi wanaumia na timu kama ilivyokuwa kwa kina Zakaria Hans Poppe. Bwana, apumzike kwa amani mzee wetu Hans Poppe, alijua kutupigania aise. Akamaliza na emoji za kulia. Huyu anaitwa Trinity 00204. Mwingine ni ameandika bora niendelee kutafuta connection ya Gigy Money nifurahishe macho. Mwingine ameandika furaha hata hajadumu. Mwingine ameandika mimi acha tu niseme ukweli hapa, wachezaji wazito yani hakuna kitu kabisa. Yani kwenye ukweli acha tu tuseme Kikosi kinaendelea hivi tutalia sana. Yaani wachezaji hawajitumi walai, kila mchezo lazima Simba waruhusu goli. Yaani mnatukosea sana mashabiki kwenye ukweli, acha tuseme. Mimi binafsi nimechoka. Mwingine ameandika uongozi wa Salim Try Again, Mo Dewji, Imani Kajuna, neno moja kwa Simba Sports Club yetu imekufa. Wachezaji licha ya uzee wengine ila 90% wana mgomo wa pamoja. Kwa habari nilizopewa leo toka chanzo cha kuaminika kabisa cha hiyo benki kozi na baki nayo pia kwamba hamuwalipi posho, ni mishahara tu. Wakienda branch hiyo wote wanalalamika maslahi yao ndio chanzo cha madudu yote haya, full stop. Bwana huyu ameweza kuandika mambo mengi kweli kweli. Mwingine amesema ukweli ni kwamba timu wachezaji wanachoka, huyo kocha wa viungo hizo hela anapewa za nini hasa, na bado wanaendelea kuangalia hivyo vitu. Itafika siku mtaenda kucheza wenyewe uwanjani bila mashabiki, hata muweke kiingilio jero, wapuuzi nyie. Ingawa 1-1 ni bora kuliko 3-0. Mwingine ameandika da Simba yangu, alafu mnafanya Ahmed Ally atumie nguvu nyingi kuhamasisha, ila imefika mwisho naye atachoka, maana kila kitu kiko wazi, mnazingua. Mwingine ameandika hivi wachezaji wanakuwa wameelewa au wachezaji hawaonani, mtu mmoja anakaa na mpira muda mrefu mpaka mpinzani afike ndio anapata wazo ampasie nane. Ufala huu hao makocha hawafundishi punctuality. Kibu akipata mpira anaanza kujikanyaga kanyaga na chenga kibao zisizo na maana. Haya ni maoni mbalimbali ambayo yamekuwa yakiandikwa na mashabiki mara baada ya kuweza kuona wanaendelea kupoteza kwenye michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakishiriki, japo sio kupoteza kwa 100% ni kupata sare, lakini pia kuweza kutoa suluhu kwenye baadhi ya michezo, na watu wanasema kwamba mpira ambao unapigwa bado hauwafurahishi. Kipi kifanyike? Ameshuka Benchika ambaye atatua nchini na kuanza kukinoa kikosi hicho. Tusubirie kuendelea kuona ni kitu gani ambacho kitaweza kufanyika kwenye kikosi cha Simba. Mimi official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani zitazidi kuendelea kwenye kurasa mbalimbali zinazotoa taarifa. Bwana, till next time,